Halo, shalom mama mcha Mungu. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na natumaini ya kwamba haujambo, unaendelea vizuri. Yeah. Nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kuyaombea mapungufu au makamilifu ya waume zetu. Umuhimu wa kuyaombea mapungufu au makamilifu ya mme wako, ya mme wangu. Amen. Ya, kama mama mcha Mungu ni muhimu sana kuyaombea haya, na hatuyaombei haya kwa sababu sisi tu wakamilifu sana au watakatifu. Hapana, unamwombea mume wako kwa sababu ni jukumu lako kama mwanamke, ni jukumu langu kama mwanamke kumwombea mume wako, mume wangu. Amen. Kuombea mapungufu ya mume wako ni jambo la muhimu. Najua kuna wamama ambao wamevunjika moyo, wakakata tamaa kwa sababu wamejaribu kuwa wema, wamejitahidi kuwa wake wema, wake wenye busara, lakini wanaona ya kwamba hali haibadiliki. Mama mwenzangu, nikutie moyo, nikuambia kwamba usichoke, usichoke. Kwa sababu unayemfanyia kazi sio mume wako tu, ile huduma si ya mume wako tu, ni huduma ya mume wako na ni huduma ya Mungu aliyemuumba. Ndiye Mungu ambaye atakayekulipa. Amen. Kwa sababu kwa kufanya ile huduma unakuwa umelilinda jina la Bwana Mungu lisitukanwe, kama jinsi tunasoma katika Tito, nakuwa ni sura ile Tito sura ya 4, Tito 2 kuanzia 4 mpaka 5, lakini hapa nitasoma sura ya 5 inasema, na kuwa wake wenye kiasi, wasafi, wafanyakazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao, ili neno la Mungu lisitukanwe. Unaona mama mcha Mungu, ni kwamba ile huduma unapokuwa unaifanya vile, unaifanya kwa ajili ya Bwana, ili jina la Bwana lisitukanwe. Hapa nimesoma tu kuanzia ile mstari wa 5, lakini ukitaka unaweza ukasoma kuanzia Tito sura ya 2 kuanzia 2 mpaka 5, utaelewa vizuri zaidi. Amen. Kwa hiyo ukiona kwamba umesema, umemshauri baba, lakini bado hauoni mabadiliko, naomba usivunjike moyo. Endelea kuzaa matunda mema, endelea kutenda huduma nzuri, endelea kumtunza vema kama jinsi umekuwa ukifanya. Amen. Ukijua kwamba unafanya vile ili jina la Bwana lisitukanwe. Endelea kuzaa matunda mazuri. Yale matunda yako mazuri, sorry, na maombi yako yatamsaidia kubadilika. Amen. Matunda mema na maombi yako yatamsaidia kubadilika. Ukisoma katika Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 1 hadi 2, nasema ya kwamba kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Amen. Tumesema kwamba usichoke kutenda mema. Yale mema ambayo unamtendea hayapotei, yanaenda mle ndani ya moyo wake, na Mungu atayafanyia kazi katika moyo wake. Kwa hiyo endelea kutenda mema, endelea kumhudumia kwa upendo, kwa utiifu. Hayo ndiyo Mwenendo bora ambao tunaambiwa kwamba matendo yetu yatawavuta hata kama hawaamini. Amen. Wakiutazama mwenendo wako wewe mama, akiangalia mwenendo wa mke wake na maombi yako yatamfanya kuliamini neno. Amen. Sasa tuangalie basi makamilifu. Hata kama anaweza kuwa ni mme ambaye haelewi, lakini pia ana makamilifu yake, ana mazuri. Amen. Yale mazuri sasa, mshukuru Mungu kwanza kwa yale. Mshukuru Mungu kwa upendo wake, ukarimu wake. Mshukuru Mungu kwamba mme wako ana hayo yote, na kama ana hayo yote pia yaombee, yaombee ili Mungu aendelee kuyalinda. Amen. Yaombee. Unajua sisi wanawake tunajua tu kulalamika yale mabaya ya waume, lakini tunasahau pia yale mazuri yao, na si vizuri. Tukumbuke pia yale mema yao, kumbuke yale mazuri yake. Unajua itamtia moyo akisikia yale mazuri kwamba pia unayajua, unayaona, itamtia moyo. Yaombee na pia unamwambia, unamtia moyo. Kwa unapokuwa unayaombea yale mema na kumtia moyo, Roho Mtakatifu atakusaidia kufocus kwa yale mazuri. Amen. Na wakati unaendelea kufocus kwa yale mazuri, kwa makamilifu yake, Roho wa Bwana atakusaidia kutokuona sana yale mapungufu yake. So kadiri unazidi kuyaombea makamilifu yake, kadiri unazidi kumwambia mazuri yake, ndivyo Roho Mtakatifu atakusaidia kuona machache sana yale ambayo ni mapungufu yake. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba ni vema sana kuombea mapungufu ya waume zetu, lakini pia ni vema sana sana kuwatia moyo kwa yale ambayo ni mazuri kwao, kwa makamilifu yao. Ni vema vema sana kuyaombea ulinzi yale mazuri yao, ili yaendelee kukua, yaendelee kung'aa. Amen. So mama yangu, ni hayo nitaka kuzungumzia. Mungu akubariki na aendelee kukusaidia kuangalia sana makamilifu, kuangalia sana mazuri na si kuangalia sana mapungufu, wakati tunaombea vyote viwili. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema. Ubarikiwe na Bwana. Amen. Bye.